Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Oh, yatosha, yatosha, oh, yatosha. Oh, yatosha, yatosha, oh, yatosha. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha, inatosha. Huduma imekuwa nzito, watumishi, Bwana amesema inatosha. Wengi wametupiga mawe tukihubiri, Bwana amesema inatosha. Wengi wamelipaka tope neno la Mungu, Bwana amesema inatosha. Wengi tumelia machozi miaka mingi, Mungu tetea kanisa lako. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha, inatosha. Mama hujapata mtoto miaka mingi, Bwana amesema inatosha. Kilio chako ni ajira, dada yangu, Bwana amesema inatosha. Ndugu hujapata mchumba muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Unayeomba uponyaji, baba yangu, Mungu amenituma kwako. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha, inatosha. Pamoja na ujane wako, jitie nguvu, Bwana amesema inatosha. Hata wewe uwe mgane, ondoa shaka, Bwana amesema inatosha. Pia wewe yatima, usihofu, Bwana amesema inatosha. Hata wewe uliyetengwa na wanadamu, Yesu atakuatamia. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha. Tulivyozungukia hapa muda mrefu, Bwana amesema inatosha, inatosha. Waliokuonea wote, kaka yangu, Bwana amesema inatosha. Waliokuita majina ya kuumiza, Bwana amesema inatosha. Walokunyang'anya mashamba, urithi wako, Bwana amesema inatosha. Wakashuhudia uongo kesi yako, Mungu mwenyewe atasimama.
Sheria mlango wa kwanza na mstari wa 6. Bwana akasema na Musa juu ya watu wake kwamba mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Akawaambia kuwa ameshawaandalia milki zao mbele yao, wageuke na kuziendea. Nawe unayenisikiliza, Mungu amesema nami kuhusu maisha yako. Anasema tulivyozungukia katika maisha haya yatosha, twende tuinuke, kwa kuwa nuru ya majibu ya kilio chetu imetuzukia. Umeliombea swala lako kwa muda mrefu, pengine hata umelia machozi. Futa machozi yako ndugu yangu, Bwana amesikia na tazama jibu lako lipo. Haijalishi walivyokudhihaki, kwa kuwa umeendelea kumwamini Mungu. Hana mtumishi wa Mungu walimtazama wakamwita mlevi, maana hawakumuelewa. Lakini mtumishi wa Mungu Eli alimwambia Mungu amesikia kilio chako na utapata mtoto. Nisimame katika nafasi hiyo kukuhakikishia Mungu amesikia kilio chako. Inuka ushangilie na kuimba nyimbo za ushindi. Inuka ukamtukuze Mungu na ukafanya agano na Mungu ambaye anaenda kufanya mema katika maisha yako. Imba wimbo huu pale unapohitaji Mungu akusaidie, naye ataenda kufanya neno jema katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo tuamini na tuseme amen.